Mpendwa mtazamaji wa Global TV, tuko Bagamoyo, eneo la Kiromo, na tumekuja kuonana na mama ambaye kikweli amepitia mkasa mzito, na mkasa wenyewe sio kwamba amefanyiwa na mtubaki, sio kwamba amefanyiwa na rafiki, sio kwamba amefanyiwa na jirani, amefanyiwa na mdogo wake wa kuzaliwa tumbo moja. Na hivi tunavyoongea sasa hivi, mama huyu ana mkono, mama huyu mkono wake mwingine haufanyi kazi, mama huyu yeye ni anaogeshwa, anavalishwa, anafanyiwa kila kitu. Ungana na mimi Melda Mtima, nyuma ya kamera niko na Simon Ezekiel. Twende tukazungumze na mama huyu na atatuelezea kisa kizima kilichotokana na mkasa ambao umempata wa kupoteza mkono, lakini mkono wake mwingine pia haufanyi kazi, mguu na kila kitu alipo hapo anafanyiwa. Mama, vipi habari?
Nzuri, habari za majukumu.
Salama. Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Mariam Joseph Chuo.
Mariam Joseph Chuo, tuko hapa na kama tunavyoona mkono mmoja haupo, lakini pia mkono mwingine unasema kabisa haufanyi kazi, na hapa ulipo unaogeshwa, unavalishwa, unafanyiwa kila kitu. Tunataka kufahamu kwanza nini kisa na kitu gani kilitokea,
Mwaka jana mwezi wa pili nilitwa kwenye baraza la kata Moshi kwenda kuna shamba la marehemu kakaangu. Mdogo wangu alivamia na ile shamba mtoto kakaangu aliuza. Kwa hiyo niliitwa na baraza la kata kwenda kutoa ushahidi. Nilipofika kule tukaenda barazani, tukajieleza, tukaambiwa tuende shambani. Tarehe 22 tukaenda shambani. Tulifika shambani kule tukaonyesha mipaka ilivyokuwa. Sasa mdogo wangu akawa anaelezea, anatoa ushahidi wake. Ndio hapo mdogo wangu akachukua panga akaanza kumkata yule aliyonunua, akamkata mdogo wangu, akaja akanikata na mimi.
Na yani nini ambacho kimetokea mpaka ikawa hivyo, mpaka kufikia hatua ya kukatana mapanga. Na je, huko nyuma mlikuwa mna ugomvi na huyo mdogo wako?
Huyu mdogo wangu kwa vile mtoto wa mwisho anasema mali zote za kwake, na kati baba aligawa kila kitu kabla hajafa. Kila mtu ana eneo lake. Na amekuwa mara nyingi akitishia mapanga, sio mara moja wala mara mbili. Kutishia mapanga, tunampeleka polisi, anaomba msamaha, sio mara moja wala mara mbili. Tena yeye na mke wake wanashirikiana, mke anashika kisu, anashika panga. Lakini tukienda polisi, akija wanaomba msamaha, sio mara moja wala mbili. Na kisa ni shamba, yeye anataka mashamba yawe chini yake, wakati sisi baba aligawa kila kitu, kila mtu ana eneo lake la kwake haijaingiliwa. Yeye anapenda maeneo ya wenzake, anafanya ni ya kwake.
Na hiyo siku ya tukio kwanza ilikuwaje? Yani siku ambayo mpaka unakatwa mkono, hakukuwa kuna watu wengine pembeni mpaka unakatwa, mpaka wengine unakatwa kichwani na huyo mwingine mdogo wako anakatwa, ilikuwaje na ilikuwa kwenye mazingira gani?
Sisi tulienda kutoa ushahidi shambani, tuliambiwa tukutane shambani pale, tukaona wazee wa baraza la kata, mwenyekiti wa baraza, katibu wa baraza na mgambo. Maana tuliomba tupate ulinzi, wakasema mgambo yupo. Palikuwa na mzee mmoja mgambo. Tulifika shambani huko kumkuta mdogo wetu amekaa kule shambani, yeye na mtoto marehemu dada yangu na wazee wa ukoo watatu wako kule shambani. Fika pale nani hii mzee wa baraza akafanya dua pale, tukaondoka tukaanza kuonyesha mipaka. Sehemu nyingi Raymond ameingia eneo sio la kwake, ameingilia, akasema atanyosha mipaka. Tukapanda kwa marehemu Alois kule ambako amemega robo eka nzima amechukua. Tulipofika kule ndio tukaonyesha mpaka Alois unaishia hapa mferejini, mpaka Raymond ni kule chini huku juu, kapata nini? Ndio mdogo wangu sasa tukasema tuzungumze kesi pale shambani. Wakati mdogo wangu anaweza kutoa ushahidi wake, mimi nikatafuta gogo nikae karibu na kuna gogo liko karibu na mfereji, ndio nikakaa pale. Kidogo nikasikia ui ui ui. Kucheki hivi watu wote wamekimbia, mdogo wangu ndio yuko chini. Anamkata mapanga, akanigeukia. Sasa mimi na matatizo ya miguu, kunigeukia kwanza kunikata. Sasa nakuwa nakuwa nakuwa. Sababu unachoniambia ni nini? Nakuwa nakuwa. Nikamwambia lakini mdogo wangu usitue, tukuachie hata ile shamba eka 30 la Longowe kule usitue. Ili shamba hapa la marehemu Aloisi, acha haki itendeke kama baba alivyokuwa amefanya. Usiingiliane, kama unataka tukuachie shamba la Longowe. Akasema nakuwa nakuwa nakuwa, na waua wote, na waua na waua. Basi mimi kadondoka mferejini. Dondoka mferejini akaanza kunikata mapanga kule mferejini, kata mapanga, ndio akatolea kijana mmoja hivi na jembe. Ndio akataka kumkata, akaruka mfereji. Tena wale wazee wa ukoo walikuwa wamesimama wanatuangalia tunavyokata. Wenyewe wakikimbia, maana ile hiyo panga mpaka inafika wanajua kila kitu waliouza ukoo. Mwenyekiti wa kijiji alikimbia, katibu wa baraza walikimbia, watu wote walikimbia, katuacha sisi. Kasoro wale wazee nani wa ukoo ndio walibaki pale kutuangalia sisi tunavyokata.
Na we baada ya mkata kwenye panga kwenye mfereji ulidondoka kwenye mfereji?
Nilianguka mferejini. Nilikunywa maji kwa mvua zinanyesha, maji machafu yale mvua nilikunywa mimi. Nilikunywa, mtandio wangu ulienda na maji. Yaani kwa kweli akawa ananikata maji kule niko kwenye maji bado ananikata mapanga.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo kutokea kijana ndo akataka kumkata na jembe, akavuka mfereji akatoa kitu mfukoni akasema bomu bomu bomu. Mwishoni akakinywa kama sumu, lakini haikuwa sumu ile, maana angekunywa sumu ile singekufa. Akakimbilia mtoni. Kimbilia mtoni, si ndo tukanyanyuliwa pale tukapelekwa hospitalini. Huku nyuma yule ninavyosikia, huku nyuma polisi ndo akaja wakamkamata. Palikuwa na maji mengi, akataka kuvuka, kumbe alikuwa ameandaa bajaji. Mke wake na mtoto wake mkubwa na bajaji. Kwa hiyo anataka bajaji ikije kwa kule ng'ambo ya mfereji kuna shamba la miwa kule, imchukulie kule. Sasa maji yakawa mengi akashindwa kufanya nini? Kuvuka. Kwa hiyo ikabidi sasa arudi tena huko ajifiche pembeni kibanda. Watu wanamwambia usitoke huko mtoni, unafanya nini huko? Usitaki kujua, pita kwenye maji huko. Akarudi kukaa pembeni nani ya mto. Ndio maskari wakaja wakamkamata, wakamuuliza kwa nini unataka kuua ndugu zako? Akasema ah, kwani hawajafa? Mimi najua wameshakufa. Ndio kauli yake.
Kwa hiyo na mpaka sasa hivi iko wapi?
Yuko magereza.
Na baada ya sasa kupata ulemavu, nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, na sijui ulikuwa unafanya nini mwanzo? Maana naona kila kitu ambacho unasema kimestop.
Mimi nilikuwa mfanya broker biashara madini. Nilikuwa nanunua madini Mahenge na kuuza. Nilifanya sehemu nyingi sana biashara madini, Msumbiji, Kongo, kote huko nilitafuta riziki kuweza kusomesha watoto wangu. Mimi ni single mother. Kwa hiyo nimefanya hizi kazi peke yangu kusomesha watoto wangu mpaka maisha waliokuwa nayo. Nilipambana mimi peke yangu. Kwa hiyo mara ya mwisho nilikuwa Mahenge na nilikuwa na leseni yangu. Nimeacha, nilitoka Mahenge nikaja huku, leseni nimeacha Mahenge kule. Nilikuja kwa ajili ya matibabu ya miguu. Sasa ndo kukutana na hiyo kesi ya kwenda kuitwa Moshi, nikaenda. Kwa hiyo ndio yaliyonikuta huko, na mpaka sasa hivi siwezi kufanya chochote kile. Yaani shughuli zangu zote zimekufa, viakiba vyangu nimekula, ni vitu vyangu nimeuza vingi kwa ajili ya matibabu, nipate hela ya kula, nipate nini, yaani na maisha magumu. Maisha yangu ni magumu, kula yangu ni tabu sasa hivi. Mwanzo mtoto wangu alikuwa ananihudumia wa kiume, sasa akasema mama, tutaishi maisha mpaka lini? Wewe huna hela, mimi sina hela. Ngoja niende katafute riziki nirudi kwa babangu Mahenge. Na mtoto wangu nikapata mfanyakazi ndo akaondoka. Nikitegemea nitafanya nini? Nitapata hela kupitia mtoto wangu wa kike, sana nitakulipia mfanyakazi. Mpaka sasa hivi anagoma kunilipia. Ana miezi miwili hajalipia. Mtoto anataka kuondoka, mimi nitabaki na nani? Na mtoto amejitolea kunisaidia, kuniogesha. Mimi kunyanyuka hapa mpaka ninyanyue ndio nitembee. La sivyo siwezi kunyanyuka.
Na huu mkono mwingine?
Haufanyi kazi kabisa, mwisho wake ni hapa. Na nilienda hospitalini wakaniambia pale Baobabu kuna chombo kinauzwa kama sio 380,000, 480,000. Ukiingiza kile chombo vidole vinajikunja. Inahitajika hicho chombo. Sasa mimi sina hela.
Kwa hiyo vidole sasa hivi havijikunji.
Haifanyi kazi. Mwisho ni hapa. Mwisho ni hapa. Siwezi kugusa chochote. Kama simu labda nikishika nifanye hivi. Mimi hivi labda nifanye hivi.
Na watoto nao wangapi mama?
Watoto nao watatu.
Ambao wote nao wana shughuli.
Watoto wa kike wana maisha yao, wameolewa na maisha yao. Wa kiume ndio alikuwa anafanya kazi Voda, akaacha, akaenda posta, akaacha, ndio amesema ngoja, aliacha sababu mimi naumwa. Akawa ananihudumia yeye.
Kwa hiyo kabla ya kuja mdada wa kazi, watoto wa kiume ndio walikuwa wanakuhudumia.
Akawa ananihudumia mtoto wangu wa kiume.
Kwa hiyo sasa hapa zaidi nini ambacho kinahitajika kwako?
Nahitaji mkono, nahitaji na chombo cha hii hapa, nahitaji matumizi. Sina, yani chakula nilicho nacho kikiisha chombo basi, sina tena. Nahitaji matibabu na ninauli mimi na bima, nahitaji nauli ya kwenda hospitalini. Na bima yenyewe inaisha mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Nitafute na hela kujikatia bima. Yaani na maisha magumu. Maisha yangu ni magumu haso, haso. Mimi siruhusiwi kula ubwabwa, lakini nakula ubwabwa kutokana na hali ngumu ya maisha. Nitafanyaje?
Na kwa habari na yule kaka au mdogo wako ambaye amefanya hivi, Yuko wapi sasa hivi?
Yuko magereza, alihukumiwa miaka 5 kesi ya alomkata yule dada alinunua shamba mara ya kwanza.
Sio, haihusiani na kesi yako ya kukata mkono.
Sisi ya kesi yetu yuko mahakama kuu, hatujaitwa, lakini hatujaitwa mpaka leo.
Kwa ina maana sasa hivi karibu mwaka mzima bado hamjaitwa.
Na yule dada anafuatilia kule mahakama kuu, anaambiwa bado bado. Walisema mwezi wa 12 majaji wakaenda likizo. Sasa mpaka sasa hivi hatujaitwa.
Kwa ina maana toka amekukata panga, ina maana kesi haijasomwa mwaka mzima sasa.
Haijasomwa kabisa.
Okay, pole sana. Basi kwa hayo ambayo umeelezea mama, naomba utaje namba zako za simu. Kuna watu ambao wanaweza wakajitolea kwa upande wa mkono, kukupa mkono, lakini kwa hicho kifaa ambacho umesema kinahitajika ili mkono uweze kuendelea kufanya kazi na vitu vingine.
0782 94 60 97.
Jina linatoka nani?
Mariam Chuo.
Pole sana mama.
Asante, nashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hayo ndio ya walimwengu. Unaumizwa na unarudishwa chini na ndugu yako ambao mmezaliwa tumbo moja, baba moja, mama mmoja. Afikiria mama huyu tena hawezi kufanya chochote, hana mkono, mkono mwingine mshipa mkubwa umekatwa, kwa hiyo hawezi kufanya chochote, anavishwa, anavalishwa, anafanyiwa kila kitu na biashara zake zote zimesimama, na huyu ni ndugu yake wa damu. Namba za mama zinapita hapo chini ambazo zinaelezea kama una kitu chochote ambacho unataka kutuma kupitia kwake, basi kitafika na jina lake kitamfikia mwenyewe. Kama mtu ana uwezo wa kuweza kumsaidia akaweza akapata mkono, basi itakuwa ni heri. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon Ezekiel, na tulikuwa hapa Bagamoyo Kiromo, mkoa wa Pwani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.